MCL Digital.
Tarehe 22 leo, tarehe 22 Jumaa tulivu kabisa, nikukaribisha kwa moyo mkunjufu katika meza yetu ya Morning Mwananchi, nafasi pekee ya kuzifahamu taarifa zote kubwa ambazo zimeandikwa katika magazeti yetu ya Mwananchi, gazeti Thecitizen pamoja na gazeti Mwanaspoti. Vyema kabisa, lakini pia nikupitishe katika habari zote kubwa ambazo zimepita kwenye meza yetu pia ya Morning Mwananchi. Mimi naitwa Innocent Mashauri, nimeingia na stiki muhimu kukufahamisha madhara ya matumizi mengi sana kama unatumia hizi stiki. Nataka nikufahamishe tu ya kwamba utumiaji wa stiki muda mrefu unaendelea kusababisha kuacha nafasi katika meno yako na unakuwa unaathiri fizi kwa namna moja ama nyingine, na mwisho wa siku inaweza kukosi kwa sababu meno yatatoboka na kupata athari nyingine. Kwa hiyo tunajitahidi kuzipunguza ama kupunguza matumizi ya stiki hizi. Nimepata kutoka kwa daktari. Tuanze moja kwa moja katika magazeti yetu leo. Niko na gazeti Mwananchi, gazeti Thecitizen pamoja na gazeti Mwanaspoti. Sasa kwa kwanza kabisa tukianza na gazeti Mwananchi, kuna habari kubwa inasema kwamba Askofu Munga amkosoa Kardinali Pengo. Nakumbuka Kardinali alitoa ya kwake ya moyoni, lakini pia Munga amekuja naye kazungumza ya kwake kuhusiana na nini. Basi habari kamili utakutana nayo katika magazeti yetu ama katika gazeti letu la Mwananchi. Lakini hatma Tundu Lissu kurejea nchini bado kama kizungumkuti hivi, ni habari ambayo imeandikwa katika gazeti letu, bado Tundu Lissu kurejea nchini bado, lakini wadau wataka uchunguzi zaidi kutoweka kwa Azory Gwanda. Unafahamu almost siku ya tarehe 21 tulikuwa tunatimiza miaka miwili tangu mwenzetu mpendwa wetu mwandishi wa habari Azory Gwanda atoweke kusipojulikana. Sasa tumetimiza miaka miwili, lakini bado tunatumaini, lakini pia tuna imani katika nafsi zetu ya kwamba tutapata nafasi nyingine ya kukutana naye, kama sio leo basi hata kesho. Ni moja kati ya habari ambayo kwa kina zaidi unaweza kukutana nayo katika gazeti Mwananchi. Lakini naomba tuhame twenzetu katika gazeti la Kiingereza Thecitizen. Kuna habari hapa imeandikwa inasema Magufuli atoa changamoto vyuo vikuu nchini. Magufuli katoa changamoto vyuo vikuu nchini. Ni changamoto zipi? Unaweza pia ukakutana nazo hizo changamoto katika gazeti Thecitizen. Lakini pia serikali imezitaka taasisi za fedha kuhusika katika utekelezaji wa miradi mikubwa kimkakati. Lakini pia waziri wa fedha amesema kabla ya Disemba watasaini mkataba na benki za ndani na nje kwa ajili ya ujenzi wa moja ya miradi mikubwa kabisa. Bwana, tunaweza tukaipa pongezi serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi nzuri ambayo inaendelea kufanya. Unaweza ukapata hii au ukaifahamu hii kwa kina zaidi utakapopitia gazeti letu la Thecitizen. Lakini pia niko na gazeti Mwanaspoti, moja kati ya magazeti ambayo yanazalishwa pia na Mwananchi Communications na limebezi zaidi katika upande wa michezo pamoja na burudani. Sasa upande wa Mwanaspoti siku ya leo, Osemo wapiga chenga mabosi Msimbazi. Bado tumekuwa tukisikia mambo mengi sana yanaendelea kati ya mabosi wa Simba pamoja na Osem mwenyewe. Kitu gani kinaendelea, mara katoroka usiku, mara kafanyaje na vitu kama hivyo. So nadhani story kamili utakutana nayo katika gazeti Mwanaspoti siku ya leo ambayo linapatikana mtaani kwako fresh kabisa. Kuna habari pia Yanga imenoa Nchimbi kavishwa gwanda kuhusiana na nini, pia nakala yako muhimu. Nonga atishia ufalme wa Kagere, moja kati ya habari ambayo inapatikana ukurasa wa kwanza gazeti Mwanaspoti. CECAFA ya wanawake ni Tanzania versus Uganda. Tanzania na Uganda, CECAFA. Fresh kabisa CECAFA ya wanawake. Lakini Pochettino agombewa kama njugu Ulaya. Tunafahamu, na ukitaka kufahamu pia kwa kina unaweza pia ukapitia katika gazeti lako la Mwanaspoti. Na hivyo ndivyo tunakamilisha habari zilizopo katika ukurasa wa kwanza ama wa awali wa magazeti yetu ambao unakutana nao mtaani kwako, Thecitizen, gazeti Mwananchi pamoja na gazeti Mwanaspoti. Ziko habari kubwa ambazo pia ninazo siku ya leo, nataka nikufahamishe zilizopita kwenye meza yangu. Kubwa zaidi ya kwanza ni kuhusiana na Mheshimiwa mkuu wa nchi alielekea Dodoma na ilikuwa ni lengo la kupata ile shahada ambayo ametunukiwa UDOM. Habari kamili ni kwamba Rais wa Tanzania John Magufuli ametunukiwa shahada ya heshima ya udaktari wa falsafa. Ilikuwa ni Alhamisi jana, Novemba 21 na Chuo Kikuu cha Dodoma, yani UDOM, na akibainisha kuwa alipoelezwa kuhusu swala hilo alijiuliza sababu za kupewa bure bila kuisotea. Ona, najua mheshimiwa wetu bwana akatunukiwa hivyo, so hongera kwake pia. Lakini tukiachana na hilo, UDOM baada ya kutoa tu hiyo shahada ama hiyo heshima kwa rais wetu, kuna jambo nao akalihitaji kutoka kwa mheshimiwa mkuu wa nchi. Chuo Kikuu cha Dodoma nchini Tanzania kimemwomba Rais John Magufuli shilingi bilioni 735, bilioni 735, na lengo ni Kudili na ujenzi wa ndaki ama college, Kiingereza tunaita ndaki mbili za na ukarabati pia wa ukumbi wa Chimwaga. Ni moja kati ya habari pia ambayo imepita katika meza yangu ya Morning Mwananchi, na unaweza kukutana nayo endapo utapita katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Lakini pia wabunge wa Chadema walivyokwepa kufutiwa dhamana. Habari kamili ni kwamba Novemba 15, sote tunakumbuka, mahakama ya hakimu mkazi Kisutu iliamuru wabunge wanne wa Chadema kukamatwa, na lengo ilikuwa ni kwa sababu walikiuka masharti ya dhamana na kushindwa kufika mahakamani bila taarifa yoyote. Nakumbuka alikuwa ni Halima Mdee, alikuwa Peter Msigwa na wengine wawili, na kikubwa zaidi John Heche pia kutoka Tarime pamoja na Esther Bulaya ambaye anapatikana Bunda, na lengo ilikuwa ni walishindwa kufika mahakamani bila taarifa yoyote. So taarifa iko kamili hii hapo, ni kwamba namna ambavyo wamekwepa kufutiwa dhamana. Unaweza ukapata ukapita kwenye mitandao yetu ya kijamii na ukafahamu hili pia kwa kina zaidi. Mvua zinaendelea katika jiji la Dar es Salaam, na kwa sababu mvua zinaendelea kuna madhara mawili matatu ambayo yamejitokeza, lakini moja kubwa zaidi ni mvua imeua mtu mmoja Dar es Salaam. Hii habari pia ninayo, nataka nikufahamishe tu kwa kina, ni kwamba mvua ilionyesha Alhamisi ya jana Novemba 21 Dar es Salaam nchini Tanzania imesababisha kifo cha Mwenga Agostino, ana umri wa miaka 78 katika mtaa wa Stakishari. So tunasikitika kumpoteza mwenzetu kutokana na mvua, lakini pia tunahitaji zaidi kuwa na tahadhari na hasa kufuata maelekezo ambayo TMA ama mamlaka ya hali ya hewa inakuwa inatoa kuhusu utabiri na hali ya hewa ambayo inaendelea nchini Tanzania. La ziada mimi sina. Kikubwa zaidi, asante kwa kunifuatilia, asante kwa kubaki na Morning Mwananchi kila siku asubuhi, na lengo letu linabaki vile vile kukupasha habari zote ambazo zinapita kwenye meza yetu, na tunahakikisha tunakufikishia popote pale ulipo, aidha ni kwa magazeti, lakini pia hata kwenye mitandao ya kijamii. Unaweza kubaki na website yetu kupitia www.mwananchi.co.tz, lakini pia www.thecitizen.co.tz. Mimi naitwa Innocent Mashauri. Nafasi ya kuungana na mimi na wewe tena ni siku ya kesho asubuhi kabisa na mapema. Unaweza ukasubscribe YouTube channel yetu MCL Digital na ikurahisishie kupata taarifa zote ambazo tunakuwekea huko. Nikutakia asubuhi njema na asante kwa kunisikiliza. Ciao.
Subscribe MCL Digital.